Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Kuna baadhi ya vitu tunafanya. Wewe unaelewa bwana.
Yaani wewe mimi ungeniacha tu nyumbani jamani. Sasa mimi Obama naenda kuongea naye nini?
Sielewi mimi, sielewi. Sielewi kupata nini.
Kwa hiyo unaweza ukajiunga na sisi G5 na ukafanya kazi zetu kwa ufanisi kabisa.
Oh, Mina yetu tumetoka mbali, nite darling ni mwite hani, siniulize tangu mwaka gani, kwake hoi mitabani, navyompenda kabisa ndo picha na yeye, mapenzi burudani na sio vita, nielewe. Oh baby, furaha kwetu siku mchana, purukushani kuvutana, hatujawaza takwachana, tasubiri sana, mapenzi kwetu siku mchana, na michumbani mesha kwama, hatujawaza takwachana dia. Oh, oh. Navyopendaga penzi shalinunua kwake niko radhi, navyopendaga sana, hata nikiugua kumuacha siwezi, navyopendaga penzi shalinunua kwake niko radhi, navyopendaga sana, hata nikiugua kumuacha siwezi. Oh, oh, yeah, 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 yeah. Waga sometimes nkimsema navimba kipenzi, tena kwa pole sio ukali wa simba siwezi, mambo ya Pemba karafuu, kisha namchua tamigo, tena nagopa kimuumiza mara kanichukia, asija kanilani kesho nkashindwa kumrudia. Oh, oh, baby, oh, oh. Nikashindwa kumrudia Belina. Furaha kwetu siku mchana, purukushani kuvutana, hatujawaza takwachana, tasubiri sana, mapenzi kwetu siku mchana, na michumbani mesha kwama, hatujawaza takwachana dia.
Mimi kwa kazini.
Ah, huku nimekuja. Kwa tunazunguka zunguka.
Mimi
So what?
nakutahadharisha.
Kaka, unamtahadharisha nini? Mimi mfanyakazi mwenzangu. Mbona vijana mnafikiri mapenzi tu?
Yaani wewe una kiherehere kweli yani.
Samahani, samahani.
Sasa
Tutambulishana.
nani kakwambia uje ujitambulishe hapa? Si ingekuwa muhimu mimi ningekuita nikaja nikakutambulisha.
Usikuwa na umuhimu kufahamu rafiki zako.
Kaka, achana nao. Bwana, mimi sitaki drama zenu hizi.
Ah,
Hebu endeleeni.
nenda wapi?
Samahani kiongozi.
Twenzetu mzee. Tuendelee.
Nenda wapi?
Mama, mimi nipo kazini. Si umenielewa Lucy? Alafu mwambie huyo boyfriend wako.
Samahani. Sawa, msamahani. Samahani mama.
Yaani wewe ndege wa kwako manati ya nini?
Yeye nini mama?
Eh?
Kwani singo simenitambulisha tu.
Nakutambulisha kitu gani? Kwani mimi ningekuwa na umuhimu wa kutambulisha si ningekufuata pale ningekuta.
Mimi sitaki kujua rafiki zako jamani.
Mimi sipendi wanaume kama wewe, yani basi, yani unazidi unanikosea sana mwanaume wewe.
Sio sawa mama. Harusi sio sawa.
Sijui tu yani.
Sio sawa mama. Si unaniita tu. Una hasira za nini Rusi?
Makosa tumombiwa binadamu, navyo kuhitaji kwangu na umuhimu, Makosa tumeumbiwa binadamu, navyokupenda kwangu na umuhimu. Nisamehe, nisamehe baby, nisamehe, nisamehe.
Karibu sana mwanangu. Karibu keti.
Asante. Nimekuja kusikiliza wito wako. Umeniitia nini?
Karibuni nisikize. Mimi niletee maji tu. Yeah.
Niletee kinywaji chochote kilichopo.
Grace. Una kinywaji chochote kweli?
Yeah. Kwani kuna mtu anazuiliwa kunywa kinywaji chochote?
Shika basi na maji.
Sawa. Umeniita. Nimekuja kusikiliza wito wako.
Kwanza nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Nashukuru sana. Pili, nilikuwa na maongezi sana na wewe. Na ndio sababu nimekutafuta.
Leo una maongezi tena na mimi?
Leo hii.
Sikiza nikwambie. Kipindi kile ambacho unanitelekeza
Asante.
haukukumbuka kwamba una uhitaji muhimu na mimi? Ukaniacha katika wakati mgumu. Ukaniacha katika hali mbaya. Na wakati wewe ni mama yangu. Kama laiti ungejua mimi ni mtoto wako wa pekee, si ndio? Usingenitelekeza. Umeniacha nahangaika na dunia, naranda na dunia. Alafu leo unakuja kuniita mama kweli? Lakini Mungu hamtupi mja wake. Nashukuru Mungu nimesurvive. Nimeweza kujisomesha. Nashukuru Mungu nafanya kazi ya unesi. Kwa hiyo sidhani kama kuna geni ambayo unaweza ukaniambia nikakuelewa tena au kuna jipya.
Uko sahihi mtoto wangu. Uko sahihi sana, sana tena. Lakini Grace, kumbuka mimi ni mama yako. Mimi ndio nilokubeba katika tumbo langu ili miezi 9 na nikakuleta duniani. Na wewe ndio mtoto wangu wa pekee Grace. Sina mtoto mwingine. Hebu niangalie jinsi nilivyo mama yako sasa hivi. Nina kitu gani? Nisikilize kwanza nilichokuitia ili ujue nini ninachotaka kukuambia mwanangu.
Sikia kitu hicho wewe. Twende kazi.
Nikikukosa gharama, sinaga furaha moyoni, yeye najitahidi sikukosegi maishani baby, na unajua nakupendaga, yeah. Maishani baby, nakosa imani nakupenda mami baby, aya aya
Sasa hapo unamalizia aya aya.
na nina nina na twende.
Jamani, samahani. Eti kaka, hilo ni nini? Mbona linatoa sauti?
Ili ni taa ile.
Hii gitaa kweli.
Nini?
Gitaa.
Nasikia mimi ninavyoimba yani ndio ananipa beat.
Huyu ni mtoto wangu wa pekee Grace. Na nimekuleta katika tumbo langu miezi 9 nikakuleta hapa duniani Grace.
Hebu sikiza nikwambie, usinichanganye kabisa. Kwanza, hujui machungu gani ambayo mimi nimepitia, alafu hujui nilikuwa naishije, hujui magumu mangapi ambayo nimepitia mpaka sasa hivi nasimama mwenyewe. Unaniona hivi nilivyo, msichana mzuri, napita napendeza, unaniita Grace. Umenielewa? Sikiliza nikwambie. Haukuweza kunilea, lakini mtoto si hata mtoto ukimzaa ukimtoa tumboni kwako pia ni wa wenzako. Wenzako waliweza kunilea vizuri na kunitreat vizuri. Umenielewa? Kama ulishindwa wewe, ulisaidiwa na wenzako. Kwa hiyo mtoto ukimzaa sio lazima awe wa kwako. Alafu unakumbuka shuka kumesha kucha. Hivi unafikiria labda nitakuangaliaje? Nitakuthamini vipi? Eh? Nitamthamini aliyenizaa, nitamthamini aliyenilea. Umenielewa? Yule ni sana mamangu mzazi. Kunitoa tumboni kwako isiwe tabu, isiwe shida. Umenielewa binti? Yaani hata nakuita binti, samahani sana. Umenielewa? Sihitaji hizo ngonjera zako. Kwa naomba uniambie tu kitu ambacho umenitia hapa nimalize, afu na kazi nyingi za kufanya.
Grace.
Umenielewa?
Grace mwanangu. Maisha yalinifanya mpaka nikutelekeze. Lakini sikupenda kukutupa mtoto wangu. Sikupenda nikuache ulivyo upate tabu duniani mwanangu. Sikupenda.
Kuna neno ligumu hilo, hata siwezi kulisema.
Gitaa hili.
Wewe kwani umetoka wapi?
Ah, mimi nimetoka kwa dada, sasa nilikuwa nakuja huko nasikia nikaa nasikia limziki. Sasa nashangaa huyu kaka kashika hilo lidude, sisi kule kwetu tunaekeaga maji ya kupigia mswaki, linakuwaga linalitobo kama hivyo.
Wewe hicho sio kibuyu.
Hii hatari.
Hilo linaitwa gitaa. Wewe Msukuma.
Wa Shinyanga.
Chi. Unaitwa nani?
Rebeka Shija.
Ah.
Rebeka, unapenda mziki eh?
Eh.
Sasa hili ndo gitaa kupiga mziki. Yaani kwa mfano mimi nikipiga nitakukosa ghafla baby.
Hamna, hili tunaekeaga maji kule
Eh.
Ah ah. Wewe unachanganya, jaribu kutofautisha, umesikia?
kwetu.
Hapa mjini, umenielewa? Hiki sio kibuyu. Mimi mwenyewe Msukuma najua. Kijijini kwetu unachokisema kile cha unakitoboa, unaweka na kifimbo.
Ehe, kile unachotea maji kile.
Sio hili. Hili ni gitaa.
Hili gitaa.
Oh, magosha, mavitu
Kwenu
Sikia mambo haya.
mageni. Jamani, yani mjini kuna mavitu ya ajabu.
wewe unapenda kusikiliza mziki?
Huwa napenda sasa, nilikuwa sijaonaga lidude kama hili, ndio maana nalishangaa.
Ah, sasa sikiliza, sikiliza nikwambie kitu. Ah, kesho kutwa kwanza sisi ni wasanii. Umeelewa? Kwenu kuna TV?
Lipo likubwa, liko kabati.
Sasa wewe sisi tunaonekana kwenye TV yenu. Kwa hiyo kesho tutakuwa tuna show pale 4040.
Eh, so unajua tunaimba.
Ndio wapi hapo?
Pote pote anapajua mzee baba. Anapajua.
Sasa si ndio tutamuelekeza?
Nitampigia dada yangu nimuulize, atanielekeza tu na mimi nitakuja.
Hata mimi unaweza ukanipa namba afu nikakuelekeza.
Dada yangu ameniambia nisiwape namba watu ambao siwajui.
Mpe namba atakupigia.
Sikupenda kabisa Grace. Lakini maisha, ningekuleaje Grace? Ningekulisha nini? Ningekuvisha nini? Ningekutunzaje? Unataka kula, unataka kuvaa, unataka kila kitu. Nilichoweza Grace ni kukuzaa tu. Lakini kukutunza nilishindwa.
Hata mimi mwenyewe naona. Ulishindwa kweli. Endelea, nakusikiliza.
Grace, nilichokuitia hapa si kwamba nataka tugombane mwanangu. Si kwamba nataka tugombane. Yale maisha yote niliyozunguka na kuhangaika, nilikuwa nakuhangaikia wewe.
Eh?
Unavyoona hii sehemu yote, hizi mali zote, nilikuwa nakutafutia wewe Grace. Grace, sasa hivi niko vizuri mwanangu. Najimudu. Nina kila kitu kinachohitajika kwa binadamu. Na vyote nilikuwa nakuhangaikia wewe Grace. Mimi ninachokitaka yote nakuhangaikia wewe Grace. Na sina mtoto mwingine isipokuwa ni wewe. Hata mimi nipitia changamoto nyingi za maisha. Niliachana na baba yako, nikampata mtu mwingine nikaishi naye Grace. Pia naye akanikorofisha. Tukafikia wakati tukaachana.
Sana. Mimi nilikuwa nahangaikia maisha yako wewe ili wewe usije baadaye ukapata shida kama nilivyopata shida mimi wakati nakuzaa wewe. Na kutengenezea maisha yako wewe Grace na watoto wako utakaokuja kuwazaa. Ndio sababu nikakutelekeza mwanangu. Please Grace. Nisamehe mwanangu. Nisamehe. Nisamehe Grace. Sikupenda.
Mama yaisha. Naomba unisamehe mama kwa kukutolea maneno makali.
Sijali.
Naomba unisamehe mama.
Mtoto wangu tu Grace.
Mama unanijua tangu nazaliwa, kuwa kiruka na njia wala ukupendaga. Atena mama ulishaniambia kuwazunguka dunia nyuma usisahau. Mama shima mwanamke ni mama, japo mapambo dunia metulea tumekuwa.
Atakupigia.
Hiyo mimi nimekatazwa.
Anyway, sawa, mimi nitakuelekeza. Alafu utakuja. Sawa.
Haupandi magari mengi kwa sababu mimi siyajui.
Wewe unaishi wapi?
Pana majengo ya huko yote yanafanana, sipajui, lakini ukipita tu napajua.
Uje sasa, lakini usio unaongea hivyo.
Naongea kawaida tu.
Wewe mwambie dada yako, mwambie dada yako bwana nataka niende kote kote. Atakuonesha, unakuja naye, wewe hakikisha uje uone sasa tunavyo perform.
Kuna kama hayo mengi.
Mengi zaidi ya hayo. Unajua drama?
Sema kwa Kiswahili hivyo mimi sielewi.
Drama.
Sasa mbona mnanicheka?
Wewe unanifurahisha wala umeongea. Wewe sio unajifanyisha.
Gitaa juu ya
Ongea vizuri bwana.
Hamna, mimi ndo navyoongea kweli, nimesikia tangia kule huyu ana kamziki nikakupenda.
Oya mwanangu, dem vipi?
Ila usijali, wewe njoo pale afu utaona. Njoo pale, wewe atakuwa mwenyeji wako, atakuwa anakuelekeza.
Umesema panaitwaje ili nipaandike nisahau?
Sasa hiyo 40 40 utaweza kuiandika 40 40. Unajua kuandika namba?
Eh, najua.
Andika 40 afu 40. Sawa? Sawa Rebeka.
Hatari. Rebeka. Ah.
Haya, asanteni, nilikuwa naenda huko.
Haya.
Ah. Haya bwana, karibu eh.
Nakosha.
Nabidi tukufundishe. Mzee wangu.
Oya.
Eh, hatari.
Sikiza.
Yule katoka mkoa ujue.
Huyu demu ukiwa naye geto analiaje?
Fanya mazoezi, fanya mazoezi.
Umechoka?
Sana.
Basi kuchoka. Unajua mazoezi ni muhimu kwa afya zetu eh?
Najua hilo.
Kata mafuta. Safi. Kata mafuta, kata mafuta.
Sikia Benja.
Ah.
Changamka.
Sawa.
Raundi ya kwanza hiyo.
Ya.
Bado kutoka hapa. Nakimbia pale.
Sawa.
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 Nimekuwa mvivu sana rafiki yangu. Yaani nimekuwa kama kiza.
Unajua wakati mwingine majukumu yanakuwa mengi bwana. Teacher, wala usijali.
Mwanzo kuwaga hivi.
Eh.
Wewe unaenda sawa na Isaac. Sasa hivi Isaac ana mwili mzuri sana kushinda hata wewe.
Ah, Isaac bana kama modo.
Akia Mungu anakuambia, changamka, kimbia. Chap chap, kimbia. Dakika 10 bado nakuruhusu. Ongeza speed, ongeza speed, ongeza speed, ongeza speed, ongeza speed. Fanya mazoezi mshikaji wangu, tengeneza mwili mzuri. Eh, ongeza speed, ongeza speed. Changamka. Una Slow sana, amekuwa slow sana.
Vipi
Tofauti na kwa zamani. Mimi namjua vizuri. Eh. Chap chap malizia. Sawa? Kutoka hapo naingia pale, nusu saa.
Sawa.
Unasikia? Eh, fanya chap chap.
Unajua Cleopatra, kuna jambo nilitaka nikushirikishe. Unajua weekend hii nitakuwa na show. Sasa nilikuwa natamani sana kama ningeweza kukualika kwenye show yangu, uweze kunipa support.
Wapi?
Itakuwa Forte Forte. Kile kiwanja kizuri cha nyumbani. Karibu.
Itakuwa saa ngapi?
Kuanzia saa 2, saa 3 mpaka kuendelea.
Ah, okay.
Wala hutoboeka.
Sawa.
Show za kiasili.
Natamani nishuhudie. Napenda sana hayo mambo.
Kweli? Okay, nitashukuru sana kama nikikuona. Alafu utakaa VIP. Sawa eh?
Asante. Asante.
Fanya mazoezi.
Ah.
Tuendelee.
Nimechoka.
Eh?
Nimechoka sana.
Okay.
Naona leo benchi.
Naam.
Nikuache. Bye, asante.
Sawa?
Bye.
Poa.
Kimbia.
Bye.
Kesho wireless.
Hello, Mr. Handsome.
Hello. Mambo.
Poa mama.
Poa. Mzima?
Nimesikia unazungumzia show.
Yes.
Ni lini na wapi?
Oh. Show yangu itakuwa Jumamosi. Forte Forte. Ya, kiwanja kizuri sana Tabata.
Nadhani nitakuwa.
Kweli. Karibu. Nashukuru sana kwa kunipa
Piga sana story, piga sana story, piga sana story. Malizia. 7 minutes.
Sawa.
Chap chap basi malizia.
Okay.
Eh.
Mimi naitwa Benja.
Naitwa Clara.
Clara. Oh, safi sana.
Nitaweka kilainishi, utalala, nitakuingiza, umuingize nani? Njoo, njoo, hebu njoo kwanza nataka nikupime wewe. Kabla hajanipima mimi nataka nimpime yeye.
Mimi acha niendelee na maisha yangu, wewe nenda kaa. Kama ni kudanga kwa nenda kaa. Maisha kwa mdangaji, kadange tu.
Usinivunjie heshima sababu nimekosea. Siwezi kudanga Obama, na kazi yangu.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana.